Kila siku asubuhi ni lazima maumbile yako yawe yamesimama. Kuna muda unapita maumbile yako hayajasimama, maybe ni wiki ama wiki mbili ama wiki tatu, ama katika wiki zote hizo kwa muda huo maumbile yako yamesimama kwa uregevu wakati ilikuwa sio kawaida yako. Sasa hii inaweza kuwa ni tatizo, lakini pia yaweza kuonyesha kwamba sio tatizo. Kwa kawaida unaweza kuona hali hii ni tatizo, lakini hii inaweza kutokana na sababu mbalimbali. Kwanza, endapo kwa muda huo utapata mshtuko ama msongo wa mawazo, stress, lakini pia endapo kama kuna mvurugiko ama mgogoro katika mahusiano yako, hii yote inaweza kutokea. Sasa hii inaweza kutokea kwa muda mchache ambao upo katika hali hiyo ama changamoto hiyo ya kuwa na msongo wa mawazo ama migogoro katika familia, inaweza kupelekea hata hisia zako kuwa katika kiwango cha chini, kupelekea maumbile yako kusimama kwa uregevu. Lakini sasa hii inakuja kuwa ni tatizo pale ambapo hali hii inakuwa ni kwa uregevu miezi mitatu, miezi minne, hiyo ndio inakuja kuwa ni tatizo. Kwa hivyo endapo kama unapitia hali hii kwa muda mchache ama siku moja moja ama mara moja moja, hiyo inaweza kuwa sio tatizo. Lakini endapo kama hali yako ni endelevu, inamaanisha kwamba ni tatizo na unahitaji matibabu. Sasa kwa msaada zaidi unaweza kumuona mtaalamu wa afya aliyepo karibu yako, lakini pia kwa msaada zaidi na ushauri unaweza kuchukua namba yangu iliyopo bio ili niweze kukusaidia. Lakini kufollow page hii ni muhimu zaidi kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea. Karibu.